Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika ilmu alfizia alquran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama hadithi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin, na tutakwenda kutazama rumuzul ilmi, alama za ilmu katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin. Na wallahi kila kile ambacho alichokisema Bwana Mtume Muhammad, kama ni cha kuelekeza au kuamrisha kina faida, na kama ni cha kukataza, ukifuatilia vizuri utaona kina hasara katika hali ya aina moja au nyingine. Leo tutakwenda kutazama khairun nisa, mwanamke aliye bora. Unajua, ukipata mwanamke bora umepata dawa ndani ya nyumba. Kinyume chake, ukipata bora mwanamke umepata ugonjwa ndani ya nyumba. Tunakwenda sawa? Ukipata mwanamke bora umepata nini? Dawa ndani ya nyumba. Na ukipata mwanamke muovu umepata ugonjwa ndani ya nyumba. Ndio kuna mtu anaweza akasema, wallahi mimi mke wangu ugonjwa wa moyo. Naelewa maana yake ni utaumwa tu, kwa sababu wewe mwenyewe umeweka gonjwa ndani, ni hatari. Sasa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa sahaba wa kiongozi wa umma Bwana Mtume sahaba ambaye anaitwa Abu Huraira, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimuendee. Qal, yeye amesema hivi: suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, aliulizwa Bwana Mtume Muhammadin. Mtume alifanyaje? Aliulizwa nini? Ayun nisai khairun, ni mwanamke gani ambaye huyo ni bora? Sikiliza vizuri, Mtume anaulizwa mwanamke bora ni yupi? Sawa. Qal, akasema Bwana Mtume Muhammadin, allati tasurruhu idha nadhara, ni mwanamke ambaye anayemfurahisha mume huyo anapomtazama. Maana yake awe piskali, awe mwanamke ana shepu nzuri, awe mwanamke ana sura nzuri, awe mwanamke kifuani kwake pazuri pia. Kuna maana kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema oweni wanawake wa namna hiyo.
Kwa sababu gani? Tasurruhu idha nadhara, ni mwanamke ambaye anamfurahisha huyo muulizaji pale akimtazama. Ukimtazama tu unaona mashallah, kumbe mimi nimechukua chombo cha maana. Huyu ni mwanamke alikuwa bora. Lakini akasema watutiuhu idha amara, lakini ule uzuri peke yake wa maumbile hautoshi. Sifa yake ya pili, anamtii mume huyo idha amara, anapomwamrisha. Yani mume akimwambia nenda, anaenda; akimwambia usiende, anakaa; akimwambia fanya, anafanya; usifanye, anaacha. Huyu ni mwanamke bora, ni dawa huyu ukiwa naye. Sasa ukiwa na yule ambaye usiende, nitakwenda, ugonjwa huo ndio unapata ugonjwa wa nini? Tutaangalia rumuzul ilmi, sawa. Lakini wala tukhalifuhu fi nafsiha wa malihi bima yakrahu. Lakini na sifa ya tatu ya mwanamke huyo, wala tukhalifuhu, hamkatalii mume wake, fi nafsiha, mume anaposema jamaa kwamba sasa hivi nahitaji jambo jamboni, mwanamke hakatai, asianzi visingizio vingi, unajua mtoto bado ananyonya. Hakuna hiyo. Unasemaje baba fulani, nataka mzigo. Basi hamna tatizo, mtoto atapelekwa hata kwa jirani, ili mradi jambo liende katika mazingira kama haya. Lakini wa malihi bima yakrahu, na wala hatoi mali ya mume wake kuipeleka pale ambapo mume wake hapapendi. Kwa mfano, kuna mtu ambaye mume hampendi, anakuja pale anamwambia naomba 20,000, naye anatoa katika pesa ya mume wake anampa yule. Mwanamke bora ni yule ambaye ukimtazama kwanza nafsi inafanyaje? Inafurahi, unaona mashallah, na mimi nimechagua chombo cha maana. Sio wanawake wazuri wazuri tu basi wao wanaolewa na watu wa ovyo ovyo tu, wasanii wasanii ndio wawe wanawake wazuri. Hapana. Na sisi mashekhe Waislamu tuwe wazuri wazuri sana. Tunakwenda vizuri. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema tasurruhu idha nadhara? Ni mwanamke mzuri mrembo, anamfurahisha mume akimtazama shepu yake, akimtazama muonekano wake, akimtazama katika hali za aina kadha. Hapa mashekhe zetu walituambia tuweke mstari, sisi tukaweka mstari hapa. Sasa mashekhe wakasema nini? Wakasema fi jismil insani, katika mwili wa mwanadamu, hormonu saada, kuna homoni inaitwa hormonu saada, homoni ya furaha. Yani wewe ukifurahi ukawa unaona raha, basi ukimwona mkeo anakufurahisha unaona raha, jua katika mwili wako, mwili huwa unatengeneza homoni inayofanya mwili kusikia raha katika hali ya aina kadha. Homoni hiyo inaitwa serotonin, ndio homoni hiyo. Na hii homoni mara kadhaa inazalishwa katika sehemu ya dimagh, ubongo wa huyu mwanadamu. Ina kazi nyingi muhimu kukufanya wewe kuwa katika hali iliyokuwa bora. Kwa hiyo kwa mujibu huo sasa, ukitazama kwa mujibu wa rumuzul ilmi, alama za ilmu, maana yake ukioa mwanamke bora, maana yake unayo dawa nyumbani katika mazingira kama haya. Kinyume chake, ukioa bora mwanamke, unalo gonjwa hilo na litakusumbua mpaka unakufa nalo tu, sawa. Kwa hiyo kuna hormoni saad, wa hiya hormon, hii hormon ambayo inaitwa homoni ya furaha ni homoni ambayo inaitwa serotonin, homoni inaitwa serotonin. Tunakwenda vizuri eh? Serotonin ni homoni ambayo inazalishwa katika nini? Katika ubongo wa mwanadamu. Na hapa katika ubongo, nyuma ya macho ya mwanadamu, kuna sehemu, kuna tezi inaitwa alghuddatu sunburia.
Ghuda, tezi hii ndio ambayo inayozalisha homoni hii inaitwa serotonin katika sehemu ya nyuma kabisa ya macho katika ubongo wa mwanadamu. Hapo unakutana na alghuddatu asunbur katika mazingira kama haya. Sasa ukiwa na mwanamke bora, ukimtazama shepu yake inakupendeza, ukimtazama kifuani kwake panakupendeza, ukimtazama macho yake yanakupendeza, anavyotembea kama bata vile, basi jua mwili wako kwa kule kumtazama mkeo akiwa katika mandhari haya, unatengeneza aina ya homoni inaitwa serotonin. Tunakwenda vizuri eh? Wallati yufrizuha dimagha, homoni hii huwa inazalishwa katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu. Lakini homoni ma yusaidu ala tahfizi shuur wa tahsini alhalati almizajia wa takhallusi min aliktiab. Kwa mazingira kama haya hutoa msaada mkubwa kabisa homoni hiyo ala tahfizi shuur wa tahsini alhalati almizajia. Hapo utajiona umekaa vizuri, nafsi inatulia kabisa katika hali za namna hiyo, wa takhallus min aliktiab, na hata kuondokewa na msongo wa mawazo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukipata mke bora, jua kabisa ndani umeweka dawa. Tunakwenda vizuri. Wallahi Mwenyezi Mungu atupe wanawake waliokuwa bora kabisa. Hana stresi huyo, hakupi stresi kwa sababu ni mke bora. Lakini ukipata bora mke unalo hilo, hiyo hatari sana upande wako. Sasa hii watakhallus minal iktiab, kwa kuwa ule muonekano wa mkeo ni mzuri, anapendeza, anakufurahisha, basi katika hali ya namna hii mwili unatengeneza homoni inayoitwa serotonin. Homoni hii itafanya mwili wako kuwa na utulivu na hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii serotonin ni nini? Mashekhe zetu alituambia tunapoizungumza homoni inayoitwa serotonin, ahadu ahami nawaqili alasabiyati alkimiaiya, ni aina ya homoni. Homoni hii namna ilivyo ni moja katika homoni ambayo inaenezwa kwa kutumia mishipa ya fahamu, na hasa homoni ambayo iliyopo katika mfumo wa hali ya kemikali na hutembea katika nerves, katika mishipa ya fahamu, allati tastakhdimuha khalaya dimagh, ndiyo chembe chembe au kemikali ambayo inayotumiwa na zile chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Wallahi Mtume Muhammadin wallahi ni khairu, ni mtume aliyokuwa bora, ni daktari bora, ni mwanasayansi bora, katika kila bora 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 ni Mtume Muhammadin. Sasa kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatakia umma wake wawe katika hali iliyokuwa bora, akasema mbora katika wanawake ni yule ambaye kwanza wewe uliye naye ukimtazama unafurahika naye kule, yani yale mandhari yake kuwa mazuri yanatengeneza homoni ya serotonin ambayo inatengenezwa katika mfumo wa kemikali na kutembea katika nerves, katika mishipa ya fahamu. Na hii pia kemikali hii inatumiwa na khalaya dimag, chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Litawasul fima bainaha, kwa sababu kuna muunganiko wa baina yake na baina ya chembe chembe zilizo katika ubongo wa huyu mwanadamu. Katika mazingira kama haya, mwili wako unapata nafuu, mwili wako unanusurika, mambo yanakwenda vizuri kwa kuwa umeoa piskali katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri? Na ninaposema piskali, maanake kila mmoja ana type zake. Kuna mwingine wale wembamba ndio pisi kwake, anapendezewa. Kuna mwingine yule mnene sana ndio pisi kwake, anapendezewa. Kuna mwingine yule baina baina, sio mnene sio mwembamba, ndio pisi kwake. Kuna mwingine anatakiwa awe na vitu fulani fulani hivi, mwingine hata akikosa hivyo vitu yeye ndio pisi kwake. Kwa hiyo kila mmoja ana namna ya Chaguo lake. Kwa hiyo usilete picha ukahisi pisi kali unayojua wewe basi ndio na mwingine ataona pisi. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wao ili awe pisi lazima awe na vitu vimetokeza huku, mizigo mikubwa mikubwa na nini. Lakini kuna wengine ili mtu awe pisi lazima awe kamwili kadogo kadogo hivi ndio pisi kwake. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amemuumbia na vile anavyopenda katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri eh? Sasa hii ni tiba, ni dawa. Lakini ukipata bora mwanamke, shekhe, mtihani sana kama usipolazwa ni hatari. Sasa hii homoni inaitwa serotonin, tumeiona, yusaidu serotonin fi salamati wa sihati alaqili. Moja katika mambo ya msingi, ukiwa na mke bora anatengeneza afya na usalama wa akili yako. Ukiwa na mke bora anatengeneza afya na usalama wa akili yako. Kinyume chake, ukiwa na bora mke anatengeneza ugonjwa na hatari ya akili yako. Unaweza ukafanya mauzauza mpaka jamii ikakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu uliye naye, unajua kuna kitu kinachoitwa almughaladha. Unajua mughaladha? Mughaladha, kuna mtu anaweza akakosea, kule kukosea kwake kuna kufanya na wewe ukosee zaidi. Ndio inaitwa mughaladha. Yaani mtu anakutengenezea kosa ili wewe ukosee mara mbili zaidi. Sishawahi kuona watu wa namna hiyo? Anakuambia mpumbavu wewe. Sasa ukisema neno mpumbavu, sasa wewe unarudisha mara mbili yake, unasema lile la mtu fulani ile. Ni hatari kidogo. Hiyo ndio inaitwa mughaladha. Yaani mtu anakutukana ili wewe utukane mara mbili zaidi apate pa kusema unaona mtu wenu. Ni hatari. Sasa ikiwa kama una mwanamke ambaye alikuwa bora, hapa tu bado tunatafsiri maneno haya, tutasuruhu idha nadhara, ni yule mwanamke ambaye ukimtazama nafsi yako inafanyaje? Inatulia, kwa sababu ukimtazama jinsi alivyo, anavyotembea, anavyovaa, macho yake yalivyo, muonekano wake, anavyotengeneza mazingira mazuri upande wako, basi mwili wako unazalisha homoni ya serotonin. Serotonin inapozalishwa katika mazingira kama haya, inafanya nafsi yako inakuwa baridi, yani umetulia katika mazingira kama haya. Toe piskali bwana, inshallah majambo yaende katika hali iliyokuwa bora. Sawa? Hii sasa serotonin inaweza kusaidia nini katika sala zima la usalama na afya ya akili? Kwa hiyo ili wewe uwe ni mtu ambaye akili yako imesalimika, oa mwanamke mrembo ambaye wewe mwenyewe ukimwona unasema huyu kwangu mimi ni mrembo. Lakini kadhalika haithu anna baqaa ضمن المستوى الطبيعي يجعل الإنسان سعيدا وهادئا وأكثر تركيزا وأقل قلقا وأكثر استقرارا عاطفيا. Tunakwenda vizuri kiasi ambacho ikiwa kama homoni ya serotonin itabaki katika kiwango chake kinachohitajika katika mwili wa mwanadamu, kina faida yake ni nini? Inasaidia nini? Nini kinatokea sasa katika mwili wa huyu mwanadamu? Yaj'alul insan sa'idan, itamfanya huyu mwanadamu kuwa vizuri, mtulivu, wa hadian, na nafsi yake itakuwa na utulivu mkubwa zaidi, kwa maana atakuwa nafsi imepoa na ina utulivu. Ukiwa na mke bora, wallahi una kitu cha thamani zaidi. So yule mke anakupa stress kila kukicha, likitoka hili kakubandikia lingine, likitoka lingine kakubandikia lingine, ugonjwa huo atakuua. Ndio maana yake, ni hatari sana. Lakini wa akthara tarkizan, na mara kadha utamuona ni mtu ambaye akili yake inakuwa salama sana. Ukiwa na mke bora, akili yako inakuwa salama sana katika hali za aina kadha. Lakini wa aqalla qalqan, na hata matatizo ya hapa na pale yanakuwa madogo machache, kwa sababu muda mwingi akili yako inakuwa timamu. Ukivurugwa ni hatari kidogo, sawa. Lakini wa akthara istiqraran atifia, na hapa utaona utulivu wa kimahaba unakuwepo pale nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu khairun nisa ni mwanamke bora katika mazingira kama haya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya, haya ni maneno mafupi sana, lakini yanahitaji maana ndefu katika mazingira kama haya. Ndio maana tukasema jamani, maneno ya Mtume Muhammad, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya masahaba, maneno ya wema waliotangulia, ukiyatazama vizuri yanazo rumuzu alilmi, yana alama nyingi sana za ilmu katika mazingira kama haya. Tuingieni katika ilmu hizo, tuzisomeni kwa ufafanuzi wa namna hii, wallahi mambo yatakwenda katika hali ya aina kadha. Asa kila mmoja ajichunguze, je, pale nyumbani ana dawa au anagonjwa? Kila mmoja anajijua, balil insanu ala nafsihi, kila mtu anajua. Unajua kabisa mimi nina bonge la gonjwa, yani tena gonjwa hili hata ukimwi unasubiri. Mwingine anajua anasema mashallah, alhamdulillah, mimi Mwenyezi Mungu kaninusuru, kwa sababu kama nina ugonjwa basi ugonjwa wangu malaria. Ni hatari. Allah ajalie kila la kheri. Kwa hiyo leo tumefahamu kitu kimoja, Mzee Ahmad na kanzu yako nyeusi. Leo tumefahamu kitu kimoja katika hali ifuatayo. Mtume anatuambia mwanamke bora ni yule ambaye ukimtazama unafurahi, sawa? Ukimwamrisha anatii, sawa? Na wala hakukatalii unapomtaka katika jambo la kindoa, na wala havurugi na kutoatoa mali yako, kuivuruga vuruga, hasa katika kitu ambacho we hupendi, hafanyi vitu vya namna hiyo. Ukimwona na alama hizi, jua umepata zaidi ya madini ghali kabisa katika hali za aina kadha. Ingawa kwa sasa ni wachache. Kwa sasa msemi mmoja anasema ukitaka kumjua baadhi, sio wote, nasema baadhi ya wanawake, yani ujinga wa mwanamke huwa unakuwa mkubwa kutokana na aina ya ukubwa wa makalio yake. Yaani jinsi mwanamke makalio yake yanazidi kuwa makubwa, ndio humu kichwani kunazidi kuwa zero. Ndio inavyokuwa mara nyingi sana. Kweli kabisa, wala haina shida hiyo. Jinsi makalio yake yanavyozidi kuwa makubwa, ndio na humu kunazidi kuwa hamna kitu. Nakwambia, kwa sababu anaamini sana kwamba makalio ndio mpango mzima kuliko akili. Ni hatari. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mbora katika wanawake ni yule ambaye kwanza we mwenyewe mume ukimwangalia unafurahi. Kwa sababu ukiwa unafurahi mwili unatengeneza serotonin. Ukitengeneza serotonin unatengeneza utulivu wa nafsi. Ukitengeneza utulivu wa nafsi, maana yake akili inakuwa salama, msongo wa mawazo unakwenda mbali. Tena hii serotonin ina kazi nyingi. Pia hata masuala yale ya kukosa haja yatakuwa hakuna, kwa sababu serotonin ikikaa katika wakati wake, hata umeng'enyaji wa chakula unakuwa mzuri. Lakini serotonin ikikaa katika sehemu yake, hata ushughulikaji katika tendo la ndoa unakuwa vizuri vile vile. Kwa hiyo mke ambaye alikuwa bora ni dawa, na mke ambaye ni bora mke huyo ni ugonjwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe wake kwa maana ya walio bora katika hali ya aina kadha. Na mwisho tu niseme Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.